Ya Taifa ya Viongozi wa Dini imeshauri serikali kuongeza kasi katika mapambano dhidi ya dawa za kulevya na maovu yote yanayoharibu sifa ya taifa na kuwataka waumini wa dini zote kuungana mkono. Mwenyekiti wa kamati hiyo Sheikh Salim Mohamed amesema kamati inalaani vikali vitendo hivyo kwani vinachangia kuathiri kundi kubwa la vijana ambao ni tegemeo kwa taifa. Dennis Bilal anaripoti zaidi.
Lakini pia changamoto nyingine inakuwa inapokuwa wahusika wamekamatwa na madawa haya ya kulevya na wamefikishwa katika vyombo vya sheria, wananchi tumekuwa woga wa kuwa mashahidi katika kesi hizo.
Wananchi kuwapuuza watu wote wanaobeza juhudi za kitaifa za kupambana na dawa za kulevya, ukahaba, mapenzi ya jinsia moja na udhalilishaji wa kijinsia. Tamko hilo la kamati likatoa rai kwa wakuu wa mikoa kuiga mfano unaoonyeshwa na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Mheshimiwa Ayubu Mohamed wa kupambana na vitendo viovu katika jamii.
Kamati ya Amani ya Kitaifa Viongozi wa Dini Zanzibar, ambayo ipo chini ya Wizara ya Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora, kwa dhati kabisa tunazipongeza serikali zote mbili chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Ali Mohamed Shein kwa mapambano hayo dhidi ya madawa haramu ya kulevya. Sisi Kamati ya Amani ya Kitaifa tunapiga vita na kulaani vikali uuzaji, usambazaji na utumiaji wa biashara haramu ya madawa ya kulevya, kwani madawa hayo yamekuwa ni kikwazo kikubwa cha maendeleo katika nchi yetu kwa kuwapoteza vijana wetu wengi ambao ndio nguvu kazi ya taifa letu.
Wakati huo huo, viongozi hao wa dini wameunga mkono juhudi zinazochukuliwa na mkoa wa Mjini Magharibi za kukabiliana na vitendo vya ukahaba na dawa za kulevya na kueleza kuwa ni za kijasiri zinazopaswa kuendelezwa wakati wote.
Tuliwahi kukaa na mkuu wa mkoa katika ile dua, tukapeleka maombi yetu hayo ambayo ni vilio vya watu huku chini wanalalamika katika mambo kama hayo na mmomonyoko wa maadili katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na kwa kweli sio tabia nzuri, na tumekuwa tukivikemea na tunakutana na wenzetu wa jeshi la polisi, lakini jamii nao inaogopa kuleta yale mambo na kutoa, unaona kama ni aibu, lakini unapofanya aibu ndio hatua zinashindwa kuchukuliwa, alafu wao wenyewe wanalalamika.
Kwanza yeye awe ndio mfano mkubwa, kwa sababu kama mtu kwa kawaida hawezi kuacha usingizi wake akatembea saa 11 za alfajiri kwa ajili ya harakati kama zile ambazo zinaonekana. Angetuma polisi tu ingetosha, lakini kaona physically ende yeye mwenyewe. Tunampongeza kwa hilo na tunamuunga mkono kwa
Rai yangu kwa mikoa mingine wafate nyayo, wasio waoga, wawe waadilifu, wawe washupavu na wawe wajasiri kama alivyokuwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Ayubu. Iwe yeye mkuu wa mkoa Ayubu iwe kioo kwa wenzake.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.